Cristiano Ronaldo ameingia tena katika gumzo, na hiyo ni mara baada ya siku ya jana katika mchezo wao dhidi ya klabu ya Tottenham Hotspur wakishinda Manchester United kwa bao 2-0. Cristiano Ronaldo yeye ni kama alisusia hivi mchezo huo na kuamua kuondoka zake katika kile ambacho kinasema kuwa hakufurahishwa baada ya majina kutoka katika wachezaji ambao na pia wachezaji ambao watakuwa benchi, huku yeye akiwa amewekwa benchi. Mara baada ya hali hiyo kuwa imeibuka na kuzua gumzo, Manchester United wakiwa uwanjani, Erik ten Hag, kocha huyu wa klabu ya Manchester United, yeye akaamua kuzungumzia tukio hilo la Cristiano Ronaldo kutoka uwanjani. Hapa namnukuu wakati anafanya mahojiano na TV ya Manchester United, yani MUTV, akisema kwamba Marcus Rashford alikuwa ni mgonjwa katika weekend iliyopita na hakucheza kwa dakika 90. Vinginevyo angeanza katika mchezo wa weekend iliyopita. Halafu akasema kuwa uliona wakati Marcus anaingia tulikuwa tunazidi kusonga mbele. Hili ndilo ambalo tunalolihitaji, kuvunja mistari, lakini pia kujenga mchezo huu, na mwisho tunajua kuwa tunatishio kutoka kwa Cristiano Ronaldo na benchi zima, Ten Hag amewaambia television ya Manchester United. Ten Hag anasema kuwa hata hivyo alikuwa amepanga kumpanga ama kumuingiza katika dakika fulani hivi, na ndio maana aliamua kumwanzisha akiwa benchi. Cristiano Ronaldo mwenyewe hajazungumza chochote mpaka hivi sasa tangu ametoka katika uwanja na kuondoka zake. Wakati huo huo, mshambuliaji wa zamani wa Newcastle United Alan Shearer, yeye anaamini kuwa meneja wa Manchester United Erik ten Hag ameamua kumweka kando Cristiano Ronaldo katika michezo ya ligi kuu ya Uingereza, kwa maana ya kumweka kuwa katika safu ya kwanza, na badala yake ameamua kumfanya tu kama ni mchezaji wa akiba hivi. Ronaldo mpaka hivi sasa ameanza mara mbili tu katika mechi za ligi kuu katika taifa la Uingereza katika msimu huu, akiwa amefunga goli moja tu, na hiyo ilikuwa ni katika ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Everton. Wewe una chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Cristiano Ronaldo? Tupe komenti yako hapo chini.